Hali gani mwanamichezo wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo katika michezo, timu ya Simba walicheza mechi ya kirafiki hiyo jana na Olympic Club de Khouribga ya nchini Morocco na kuweza kutoa sare ya goli 1-1, ikiwa ni mwendelezo wa mechi ya kirafiki ambapo mechi ya kwanza waliweza kucheza na AC Rabat ya nchini Morocco pia na kuweza kutoa sare ya goli 2-2, na jana pia ilikuwa ni hivyo hivyo, waliweza kutoa sare ya goli 1-1, ambao hiyo ni mechi za kirafiki za nje ya Tanzania, ambapo leo hii wanasema weekend hii wanaweza kurudi na kuanza safari ya Preseason nyingine upya, ambapo jana msemaji wake wa Simba aliweza kuzungumza kwamba watarudi nyumbani hapo kesho. Na hii kambi yao ya nchini Morocco ikiwa ni maandalizi ya kuelekea msimu mpya wa 2021 2022 wa ligi kuu Tanzania bara, na maandalizi pia ya kombe la shirikisho la Azam na pia kombe la klabu bingwa Afrika, ambapo msimu uliopita waliweza kufika hatua ya robo fainali na malengo yao makubwa kufika hatua ya nusu fainali mpaka fainali ya klabu bingwa hii ya Afrika. Na pia katika ligi ya nyumbani pia wanasema kwamba watahitaji back to back nyingine ya tano, ambapo utakuwa ni mwendelezo wa hizo back to back ya makombe ya ligi kuu na pia kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo jana waliweza kutoa sare ya goli 1-1, lakini kikubwa kabisa tunamshuhudia muuaji wa magoli hayo ni yule yule Sakho, PapeSakho, ambapo AC Rabat pia baada ya kushinda goli 2-2, goli la kwanza alishinda Dilunga na pia la pili alishinda huyo huyo PapeSakho, na mechi hii pia aliweza kushinda tena huyo huyo PapeSakho. Na tunaona mwendelezo wa PapeSakho akiwa nchini Morocco mechi mbili na za kirafiki, na aliweza kushinda goli mechi mbili na aliweza kushinda goli mbili pia. Huyu PapeSakho tunaamini anaonekana anakuwa yupo vizuri au yuko fire, watoto mjini anaweza kukuambia. Lakini kwa jana pia Simba aliweza kuzindua app yake ya Simba app, ambapo hiyo itakuwa na taarifa zote za klabu ya Simba, mwendelezo wake na vitu vingine vingine katika app hiyo. Kwa hiyo wameshauriwa mashabiki wote wa timu ya Simba kuweza kuidownload app hiyo na kuweza kupata taarifa mbalimbali ya timu zao, timu yao jinsi inavyoendelea. Na pia ukiwa umedownload hiyo app na kuweza kuambiwa taarifa ya SimbaDay itafanyika siku gani. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.